Ndugu zangu, tukianza kupeperushana hapa kwa harakati za kivyama, kwa harakati ya Steve sio ajui Kiingereza, aliyekwambia shirikisho linahitaji Kiingereza nani? Mimi nilidhani kabisa kwa akili zangu, niliamini kabisa kikao kile kama kimeongozana na mtu ambaye ana power serikalini, basi alikuwa anatakiwa awe daraja kwetu la kutuunganisha. Nichukue nafasi hii kumuombea radhi kokote huko alipo, maana yeye ni mbunge na wawakilishi wa wananchi, na hususan katika jimbo lake kuna watu wa taarabu, kuna watu wa bendi, kuna komediani, kuna kila kitu. Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyo pua pua. Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii niwatolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka nakuja nyumbani, kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja, na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu, na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo, tutamgawana yeye. Mimi nilizani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi, wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo, kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wanikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii. Hayo ndio mambo ambayo nidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.